Jumatano this week nilikuwa na kikao na mzee wangu. Nikamuuliza Mungu jambo moja jepesi sana. Nikamuuliza Mungu, huoni Wakristo wengi wanavyodanganywa na watu ambao wanajiita ni manabii afu sio manabii wa kwako? Kwa sababu Yeremia anasema kuna watu wanajiita manabii lakini sikuwaita. Kwa Mungu anajua watu wapo. Hivi Mungu huwezi kufanya namna yoyote ukafanya tukio fulani watu wakakuogopa wewe wakakuheshimu? Ama la, basi tokeza miujiza fulani fulani ambayo itatokea na tutajifunza vitu. Kama uliandika mene mene tekeli ukutani, maana hata sisi unaweza ukafanya hicho kitu. Unajua Mungu alichoniambia, aliniambiaje? Dennis, mimi sina mwili wa kuja huko kwenu mlipo. Sina mwili. Kwa sababu mimi sina mwili wa kutembea, na ndio maana nilipotaka kuja kwenu, Mungu mwenyewe alijivika mwili kwa njia ya Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Akaja. This time ameshaondoka, mimi siko huko, siwezi kuja. Nikamwambia so tunafanyaje hili swala sasa? Mungu ananiambia after all, yani hata hivyo sina haja ya kuja. Nikamwambia kwa nini? Akasema wewe uko hapo. Ha. Just imagine that. Imagine Mungu anakuambia mimi siwezi kuja kwa sababu wewe upo. You understand? Yani mimi siwezi kuja kwa sababu wewe Dennis upo. Hiki ambacho unataka mimi nifanye, wewe ukinitafuta vizuri nakupa unafanya. Kama Elia anasimama tu mahali, anasema mwambieni mfalme, mvua inanyesha muda si mrefu. Mvua inanyesha. Jamaa mfanyakazi wake na Elia aliona wingu kama nini? Kama ngumi. Akamwambia kimbia sana kwa mfalme, mwambie mvua inanyesha. Jamaa yuko mlimani, yani yuko mlimani kabisa, tena ndani kwenye pango anaomba. Yeye anaomba tu kwa kijana wake, kaangalia huko nje hali ipoje. Jamaa akaenda akasema hamna kitu. Akarudi tena. Paratosa payadia, ikaparatelia toska. Akamwambia kaangalia, akamwambia hamna kitu. Jamaa akarudi tena. Akasema Father, let it be known that I, Elijah, I live among these people and I stand before you. Akamwambia kaangalia mazingira. Akaja akasema mkuu, nimeona. Ambia run, kimbia. Mwambie mfalme mvua inanyesha. We, ilinyesha mvua ya kutisha. He is just an ordinary man. Ni mtu wa kawaida kama ulivyo wewe. Ni mtu wa kawaida kama nilivyo mimi. So hii kuambie nini? Kuna kiwango tukimtafuta Mungu vizuri, tutaanza kumwakilisha. Huhitaji kwenda ikulu kuongea na Mama Samia, huhitaji. Unakaa ndani kwako unasema Father, tunahitaji ajira. Vijana wetu wamesoma na hawana ajira. Sasa naomba tengeneza influence uongozi uko juu, watengeneze ajira ya watu hata 200,000. Unashangaa tu ghafla pa baada ya wiki mbili. Nani unakumbuka ule unabii leo toba akasema mtaanza kuona madanguro, watu wanakamatwa. Nani unakumbuka? Nilizungumza hapa akasema hii issue ya wanawake kujiuza imemchukiza Mungu sana. Na unabii wako kwenye simu pale. Nani unakumbuka leo kuzungumza akasema mtaanza kuona samaki samaki. Unakumbuka wewe binti? Unakumbuka? Angalau kwa miradi yao jana madanguro kibao hivyo wamekamatwa. Just unabii unatoka tu mapema. Maana yake niko hapa na naongea na uongozi uko juu kwamba nyinyi mchukizwe na hiki kitu, vijana wetu wanaangamia. Wameanza kukamatwa sasa hizi. Shida ni kwamba kwa sababu tunaweza tukasheki mikono kama hivi. Habari yako? Safi, uko vizuri? Yeah. Tukaongea. You think you guys you are in the same level? No, we are not. We are not. I'm just coming down to your level. Mimi ndo nashuka kwenye viwango vyenu ili tuongee vizuri. Lakini there is a place where I live. Me, I don't live in this planet. Mimi siishi hapa na nyinyi. Huu mwili mnaoona ndio unaishi hapa. Ndio unakula ugali huu, ndio unatembea. Huu mwili ndio mnauona unatembea huko. Lakini kinachofanya huu mwili unatembea, nyinyi hamkioni, hakitembei. Kipo muda wote kinakaa huko ndani. Ndio kile ambacho kikitembea, kikitamka matamko yanatokea. Gehazi yuko na bosi wake Elisha. Wanatembea pamoja namna hii. Gehazi anaona jeshi, anaogopa. Anakuja namwambia bwana wake, kuna jeshi kubwa linakuja. Elisha anamwambiaje? Wewe hujui bwana wewe. Tulia. Bosi, wanakuja. Akamwambia tulia. Akasema Father, may the eyes of this servant young man be opened. Macho yake akafunguka, aliona nini? Jeshi limemzingira. Yeye hajazingirwa. Biblia inasema akaona jeshi limemzingira nabii, jeshi. Maana yake yeye yuko na nabii hivi, yuko ndani na nabii hivi. Lakini macho yake yalipofunguka hakujiona yeye ndani ya jeshi. Alimuona nabii akiwa mbali na jeshi limemzunguka, yeye akiwa yuko mbali. So hii kwambie nini? A man who has God, mtu mwenye Mungu ndani yake, anao ulinzi ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Na ndio maana unashangaa mavita yanakuja, yeye ana survive. Mavita yanakuja, yeye ana survive. Matatizo yanakuja, yeye ana survive. Unajaribu kujiuliza nguvu yake ni nini? Ana nguvu ambayo haionekani kwa macho ya kawaida. Nyie kuanzia sasa, hata kama nikiwaambia muamue, najua mtaamua kwa sababu mmezoea kuwa hivi kawaida. Mimi kwa sababu nilikuwa najua na kuelekea, nikifundishwa kanuni, Dennis, ili uwe mtu wa rohoni, utembee kwenye supernaturality, kwenye uungu. Jambo la kwanza, don't go everywhere. Don't go everywhere. Hii inaingia huku ndani.
I don't have to go everywhere. Sitaki kwenda kila mahali kwa sababu mimi natakiwa nilete vitu vya kiungu. Watu wa Mungu, Mungu anaonekana ovyo. Mungu anaonekana ovyo. Why should I take myself mjini? Niende mjini nikafanyeje sasa? Kama naweza kupiga simu papa, hii sasa sikwambii usiende kazini. No. Nakwambia sehemu ambayo haina umuhimu usiende. Sehemu ambayo huna umuhimu wa kwenda usiende. So kanuni ya kuwa mtu wa tofauti ni kujibrand. Unajibrandije? Jifiche. Mungu angekuwa anaonekana kila mahali, Mungu tungeshamzoea. Tungeshamzoea. Lakini Mungu amejificha. Yeye akitaka kutokea hatokei yeye. Ni uwepo wake tu unakuja. Unasikia uwepo wa Mungu. Unakuta mtu anashandarize anasema nimemsikia Bwana, nimemuona Bwana, nilikuwa na Mungu leo. Haya, amevaa nini? Mungu sijamuona. Mtu pekee ambaye anatuambia vazi la Mungu ni nani? Ni Isaya. Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana, vazi lake limetanda. Anataja mpaka na vazi la Mungu limetanda, yeye alibahatika kuliona. Wewe hata upindo wa vazi la Mungu unaujua? Haujui. Amen. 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 Hallelujah. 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 You are not normal. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye sio wa kawaida. Fanya maamuzi kama mtu asiye wa kawaida. Mamlaka yako inatoka mbinguni. Kuna wakati mwingine ukiona vitu haviendi, sema kuanzia sasa navaa nature yangu, navaa asili yangu, natamka muujiza utokee katika jina la Yesu. Natamka afya itokee katika jina la Yesu. Natamka fedha itokee, fedha itokee katika jina la Yesu. Hallelujah. That's us. Hao ndio sisi. I told you, mimi yani tu nikuta nimekaa kinyonge lakini no, mimi ukinikuta niko why? Mimi ni representative. Kwa Kiswahili nini? Mimi ni nani? Mimi ni mwakilishi wa mfalme wa Mungu duniani. Yaani eti mfalme umeniamini, umenipa mimi kuwepo. Imagine mimi niliwahi kujiuliza swali wakati kwenye kikao changu na Mungu. Nikauliza, Father, why? Hata kama nikiwa peke yangu, kuna guilt ninayo, kuna kitu nakisikia huko ndani kwamba I don't have to sin. Hata kama nakafuru niko peke yangu mahali, naweza nikafanya dhambi mtu asinione, nikatoka salama. Why I'm feeling so bad? Kwa nini najisikia vibaya? Unajua Mungu alichoniambia? You have my stamp. Maana yake mimi na muhuri wa Mungu. Hata kama nikienda mahali ambako hamna mtu anayeniona, muhuri unaniambiaje? Wewe sio wa huko, wewe ni wa Mungu. Na ndio maana ukifanya kadhambi tu, Bwana, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe. Kwa nini Bwana akuoshe? Mbona unakosa amani mpaka utubu? Why? Stamp. Imagine mimi nilikupa shuhuda siku moja, niko zangu hapa. Roho Mungu ananiambiaje? Toka hapa Dennis, nenda mpaka hospitali ya Sua. Fika pale ulizia wodi namba 1. Kuna mtu amelala pale, mtumishi wangu. Muombe yule mtumishi pale atoke. Ah, mimi Dennis ni nani? Gari iko wapi? Hospitali ya Sua kule. Nikafika, mimi sijui hata kuna wodi namba 1, namba 2, special wodi sijui. Lakini nimesikia kungeambiwaje? Wodi namba 1. Nikasema kuna mtu yuko wodi namba 1, Bwana amenituma nimsaidie. Na natamani kumuona. Akaniambia ni nani? Mwambie mimi, nikamwambia ni mtumishi wa Mungu, nimekuja kumuona. Nenda mwambie kuna mtumishi wa Mungu mmoja amekuja kukuona. Dada akaenda kule ndani kama sio akaongea naye nini, akaja akaniambia mnafahamiana? Nikamwambia yeye hanijui ila mimi namjua. Kwa sababu si nishaonyeshwa rohoni. Akaenda akamwambia, anasema eti wewe humjui lakini anakujua. Mzee akasema mwambiaje? Nikaingia. Nimeingia nataka kusema shikamoo kwa sababu ni mzee. Shikamoo haitoki na kujaje? Hautakufa bali utaishi. Ah! Yaani mwenyewe nimeshangaa. Kumbe mzee alikuwa amefika moment ya mwisho kabisa, anataka kuandika mirathi. Ameona vidonda vya tumbo vimemtafuna, hali imekuwa tete, yuko kwenye hatua ya mwisho. Mke wake amemwambia kaniletee vitu fulani niandike document. Mke yuko njiani. Nimefika pale ndani nimwambia shikamoo mzee, nikasemaje? Hautakufa bali utaishi. Jamaa ilibidi amke kwanza. Mimi nimefika hatua ya kukata tamaa kabisa. Wewe ni nani wewe? Akaniambia umetumwa? Nikamwambia nimetumwa. Nani amekutuma? Nikamwambia Mungu amenituma. Jamaa na vidonda vyake vya tumbo akakaa. Akaniambia you know what? Mke wangu yuko njiani anakuja, ameenda kuchukua document niandike urithi wa wanangu kwa sababu imefika moment na naaga dunia. Nikamwambia as a matter of fact siondoki kama hujatoka hapa kitandani. So nitakuwepo na wewe hapa mpaka utoke kitandani. Ah, huyu ni nani? Nikamwambia no, usiogope, nimetumwa na Mungu. Unanijua? Sikujui. Wewe unanijua? Sikujui. Fanya nikarudisha gari nikarudi. Kesho yake asubuhi mapema tu kwenye gari yake na mdrive na mrudisha nyumbani. Amen. Namrudisha wapi? Nyumbani. Mzee amepata maisha tena. So nikuulize swali. Wakati Moses anasafiri na wana wa Israel, nilikwambia viatu kwenye miguu yao Vilikuwa vinafanyaje? Vinakuwa kulingana na umri wao. Yaani maana yake viatu walivyovivaa wakiwa Misri, wakiwa wanaelekea Kanaani, viatu vilikuwa vinakuwa nao. Havichakai, havi vidogo, wanavyokuwa na viatu vinaongezeka. Nguo walizokuwa nazo hazikuwa kuchakaa, zinaongezeka nao. Hebu niambie, kama nguo zenyewe ambazo mtu amevaa anakuwa nazo, ugonjwa utaingia kwenye mwili? Ugonjwa utaingia kwenye mwili? So huyu Mungu tunamzungumziaje sisi? Tumemdogosha namna, yani like tunakutanika tuombe turudi nyumbani. Lakini hata nikwambie kitu cha ajabu sana. Mungu wetu ni mkubwa kuliko tunavyodhani sisi.